Ya, karibu tena Wijo Electronics. Kwa wakati huu tunaenda kujibu swali la kwamba kuna mtu anapiga simu anauliza, je, nahitaji kuweka jina langu ninapowasha laptop jina lianze kudisplay pale, labda Mr. Somebody au Mr. Wijo, Mr. Laptop, Mr. School au jina la kwako Mrs. Somebody. Namna ya kuweka jina hilo, mfano sisi laptop yetu ya ofisi imeandikwa Wijo Electronics Company Limited, jina la kampuni au jina la shule, unawekaje? Tufuatana nami mpaka mwisho, naenda kukuonyesha step by step. Jambo la kwanza tunaenda kwenye desktop icons, unaweza ukaziona ziko mbalimbali. Tukikupa laptop yote tunakuwa tumeshafanya installation zote, na hizi hapa pia zinakuwa kwenye desktop. Kwa hiyo jambo la msingi utaenda kwenye hii moja inaitwa imeandikwa control panel. Ukibonyeza hii moja imeandikwa control panel, italeta options nyingine nyingi, ikianza na system and security, network and internet, hardware and sound, programs, user account. Ukifika kwenye hii part imeandikwa user account, utaibonyeza. Ukishaibonyeza user account, jambo la msingi utakuja hapa kwenye part imeandikwa user account. Kwenye part iliyoandikwa user account ina options mbalimbali. Option ya kwanza change user account, change account name. Alafu kuna create password, kuna change account type, alafu kuna manage other accounts. Tutaenda kwenye hii part imeandikwa change account name. Unaibonyeza hii part imeandikwa change account name. Kisha change account names utabonyeza hapa hivi, itakuwa imeshakuletea option. Ikishakuletea option hapo direct tunaweza tukaandika jina lolote, labda mwingine anaweza kasema Mr. Wijo, Mr. Laptop, jina lolote lile, labda tulete labda jina liwe ni Mr. Wijo au Mr. Laptop, tuweke Mr. Wijo. Hapo tunaanza na caps lock, herufi kubwa ya Mr. Wijo. Ukisha type Mr. Wijo namna hiyo, unabonyeza hii part hapa imeandikwa save changes. Utakuja kwenye hii part imeandikwa save changes. Ukisha save changes hapo direct tayari umeshamaliza kazi yako. Ili jina lilivyoandikwa Mr. Wijo hivyo hivyo, nikienda kuzima laptop yangu itaenda kuonyesha the same thing. Hapa tunaenda kufanya process inaitwa shut down, namna ya kuzima laptop. Kuna sign out, shut down. Shut down iko kwenye hii part hapa, tunaenda kuizima laptop yetu shut down hapo. Tunapoizima namna hiyo itazima kabisa, alafu tunaenda kufanya process za kuiwasha. Tunapoenda kuiwasha laptop yetu ndo itaenda kuonyesha lile jina. Kama ni jina umeamua uweke jina la kampuni yako au jina la mwanao au jina la kwako wewe, direct itaenda kuanza kukuonyesha jina husika ambalo tumelifanyia setting pale. Process ya kuwasha laptop yetu, laptop ndo tumeanza kuiwasha hapo. Hii hapa ni aina ya laptop inaitwa Lenovo Yoga 12, na pia laptop ziko aina nyingine Wijo Electronics, pia simu ziko aina zote, na ndio maana tunafanya process hii ya kuweza kutatua matatizo. Mwingine anahitaji kuweka jina lake, analiwekaje? Hapa ndo imewaka kama unavyoona hapo, jina limeandika Mr. Wijo. Mr. Wijo. Ningeweka Mr. Kikombe ingekuja Mr. Kikombe. Alafu muda mwingine inakuja hadi picha hapo. Kwenye kipindi kinachofuata nitakuonyesha namna ya kuweka picha, na pia kipindi kinachofuata nitakuonyesha namna ya kuseti password. Unaweka password ili mtu asiweze kuiba laptop yako, asiweze kufanya chochote. Na pia endapo laptop iko slow au ina matatizo mbalimbali, kufanya installation software yoyote, lazima majibu yote unayapata hapa hapa Wijo Electronics. Karibu sana kwa ajili ya kipindi kinachofuata.